Habari ya jioni mtazamaji wangu, karibu tena hapa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, serikali ya William Samoei Ruto ambayo iko na mpango wa kukikodisha kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Holdings tayari imeanza kufanya ile mikakati ya kupeana kile kiwanja, na tayari mtazamaji wangu, Adani Holdings wameshalipa kukimiliki hiki kiwanja kwa miaka 30 ijayo. Na mapema wiki hii pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, wafanyikazi walikuwa wanaandamana ili kupinga hii deal ambayo inafanywa kati ya serikali ya Kenya na Adani Holdings kumiliki kile kiwanja. Mtazamaji, kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport hakijawahi kumilikiwa na private investor since the birth of Kenya, ama tuseme since independence. Hiki kiwanja hakijawahi milikiwa na private investors. Na kuna serikali ambazo zimetangulia hapo awali, mtazamaji wangu, na hizo serikali zimefanya tu kazi yao vizuri bila kuinterfere na government assets kama vile Jomo Kenyatta International Airport. Lakini serikali ya William Samoei Ruto ndio imekuja na ikaona ya kwamba hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta hakijakuwa kikileta profit ya kutosha, na sasa wanaona ni vizuri wakikipeana kwa private investors ambao wanajulikana kama Adani Holdings, serikali ya Kenya itaweza kufaidika kwa pakubwa. Lakini nao wafanyikazi kwa kutoka pale Jomo Kenyatta International Airport pamoja na Kenya Airports Authority wanapinga hii deal kabisa, na Jumatatu ndio uliona waliweza kujitokeza na kufanya maandamano. Na sasa serikali imeona kwa sababu Wakenya wameshajua hiki kiwanja kimeuzwa, mbinu pekee ambayo imebaki ni kuenda pale ground kuongea na wale wafanyikazi wa Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu wao ndio waathiriwa wakubwa. Wengi wao watapoteza kazi na wengine kama watarudi, pengine mishahara itakuwa kidogo, zile benefits pia mtazamaji wangu zitakuwa ni limited. Na siku ya leo ama asubuhi ya leo, waziri wa leba Dr. Alfred Mutua alifika pale Jomo Kenyatta International Airport na akafanya mkutano na wale wafanyikazi ili kuwaomba wasifanye mgomo tena na wasifanye maandamano kupinga ile deal ambayo inaendelea kati ya serikali na Adani Holdings. Lakini kwa mshangao wake, mtazamaji wangu, wale wafanyikazi ambao walikuwa pale walianza kumheckle na kupiga tu makelele. Hawakuwa wanataka kusikia kile kitu ambacho yeye anasema, kwa sababu anajua kabisa wao ndio wataumia zaidi iwapo hiki kiwanja kitaenda. Kwa hivyo mtazamaji wangu, itakuwa ni vigumu kwa serikali kuconvince Wakenya ama wale wafanyikazi eti hii deal itakuja kusaidia Wakenya. Hiyo itakuwa ni ngumu, na ndio maanake Wakenya, mtazamaji wangu, hata kwenye mitandao ya kijamii wanajipanga kuingia kwenye maandamano siku ya kesho, siku ya Thursday. Wanasema ya kwamba you occupy JKIA ili kupinga na kuzuia hiki kiwanja kisiuziwe private investor ambaye anajulikana kama Adani Holdings. Na William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amekuwa tu akikashfu na akikataa. Akiulizwa kuhusiana na Jomo Kenyatta International Airport anasema ya kwamba hawezi akauza. Kumbe hiki kiwanja kinauzwa kichini chini. Hata wabunge hawakuhusishwa kama kile kiwanja kitauzwa. Hii tu ni deal ambayo inafanywa tu na baadhi ya viongozi wakubwa ambao kwa serikali na William Samoei Ruto ili kukiuza kile kiwanja. Na mtazamaji, kama vile tu ambavyo nimekuwa nikikuelezea ni kwamba William Samoei Ruto alipoingia tu kwenye mamlaka mwaka wa 2022, kuna mambo ambayo alianza kuyafanya tofauti, kinyume na vile ambavyo mapresident wengine walikuwa wanafanya hapa nchini Kenya. Yaani utawala wake umekuja kuwa tofauti sana. Kumekuwa na Moi, kumekuwa na Kibaki, kumekuwa na Uhuru Kenyatta na sasa ni yeye. Na hao wote hawajawahi fikiria kuuza mali ya nchi kama vile JKIA, kama vile KICC, ambavyo ndio baadhi ya zile sectors alisema kwamba atazifanyia privatization ama atazipeana kwa private investor ndiposa ziweze kuleta pesa zaidi. Kwa sababu kwanza kabisa ile KICC, William Samoei Ruto alisema ya kwamba pesa haikuwa inaleta faida yoyote kutoka pale KICC, lakini iwapo itapeanwa kwa private investor Inamaanisha ya kwamba sasa itakuwa inaleta fedha zaidi. Lakini mtazamaji wangu, mimi nimekuwa nikijiuliza, si hizi vitu zote zimekuwa tu hapo na zimekuwa zikifanya under the government of Kenya. Sasa yeye ni nini hicho anataka kufaidika zaidi chenye Wakenya hawakuwa wanaridhika nacho, ama serikali ambayo ilikuwa hapo awali haikuwa inaridhika, yeye anaona eti ni lazima a privatize ndio akusanye pesa zaidi. Na mtazamaji pia ukumbuke, iwapo kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kitachukuliwa, ambapo pia wanataka kujenga hoteli, Wanataka kujenga international hotels. Wale Wahindi watakuja wachukue kile kiwanja na wajenge international hotels pale kwenye kile kiwanja. Watakuja na wafanyikazi wao. Watakuja na wafanyikazi wao, na ndio nilikuwa nakwambia Wakenya wengi watapoteza kazi. Kwa hivyo Wakenya wasiposimama pamoja saa hii kupinga huu mpango wa serikali kuuza hiki kiwanja, kitakapoenda tu watu wengi watakuwa jobless, watu wengi watakuwa hawana ile privilege ya kujivunia kuwa Wakenya wanapoenda kuingia pale Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu ile management ambayo itakuja pale chini ya Adani Holdings itakuja na sheria mpya, sio kama vile ambavyo tu tulikuwa tumezoea kuingia pale Jomo Kenyatta International Airport tukiwa free kama Wakenya. Pengine wao wakikuja watakuja na strict rules ambazo hazitakuruhusu wewe Mkenya wa kawaida kuwa na safe travels hapa nchini Kenya ama kujihisi kuwa huru. Kama unatoka Kisumu kuja Nairobi, yani there are a lot of things you need to do. The same Nairobi to Mombasa, hivyo hivyo. Na pia international travels, kwa sababu ile itakuwa sasa sio yetu tena, itakuwa ni ya Adani Holdings. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kujitazamia mwenyewe vile ambavyo Alfred Mutua alikumbana na wakati mgumu kuwabembeleza wale wa Kenya ama wale wafanyikazi wa Jomo Kenyatta International Airport wasikubali kufanya maandamano ama wasipinge ile dili ambayo inaendelea kati ya serikali na Adani Holdings.
Then you'll be making a wise decision. Don't get caught up with activism because it's about your job. Unaelewa? It's about your life. And I was telling one of the officers, kama ni wewe mimi nakwambia, my friends, you've also been given a very good opportunity. I shouldn't tell you this, but you have a very good opportunity to take this opportunity to even negotiate some of your current welfare even for other airports. You have a good opportunity. Ngoja niwaambie, mimi nawaibia siri. Nawaibia siri.
Kama vile ambavyo umeweza kuona, ni kweli wale wafanyikazi wao hawajaridhika na hii deal ambayo inataka kufanywa na Adani Holdings pamoja na serikali ya William Samoei Ruto. Na iwapo hii deal itaenda through, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo serikali ya Kenya imepanga, hao wa Kenya inaonekana wakirudi kwenye maandamano ili wahakikishe ya kwamba kile kiwanja hakijauzwa. Hapo awali, mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z waliposikia fununu ya kwamba hiki kiwanja kinauzwa, walipanga maandamano rasmi ya kuoccupy wapi? Jomo Kenyatta International Airport. Lakini waliweza kuzuiwa na maofisa wa usalama wa kufika pale. Na sasa hawa wafanyikazi ambao hawakujiunga na hayo maandamano ya awali, inaonekana raundi hii iwapo vijana wa Generation Z watajitokeza kuwasaidia kwenye maandamano, itakuwa ni rahisi wao kurudisha kile kiwanja mikononi mwa serikali ya nchi ya Kenya. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.